Lake, kusoma neno lake na kulitafakari na kusikiliza Mungu anasema nini, Mungu anazungumza nini. Unaona, Mungu anaongea kitu gani? Unaona, au tunaweza tukakaa na Mungu kwa njia ya maombi. Unatulia uweponi pake, unatulia machoni pake, unaomba, ninaomba, tunautafuta uso wa Bwana. Unaona, tunaliitia jina la Bwana. Unaona, inakuwa ni jambo jema sana kukaa uweponi mwake, kukaa na Bwana, Kuzungumza na Bwana, kuongea na Bwana. Haleluya. Mariamu akapoteza Martha akapoteza nafasi. Maana Biblia haituambii, yawezekana wakati anakwenda kumuita Yesu alikuwa ameacha vitunguu viko jikoni, kwenye jiko. Anawaza vitunguu vyangu vinaungua. Anawaza huko jikoni labda kuku au mbwa ataingia. Anawaza vitu vingi kama leo mtu ambavyo anaweza akahudhuria nyumbani mwa Bwana. Lakini anakuwemo nyumbani mwa Bwana, lakini moyo wake haupo pale. Moyo wake haupo, mawazo yake yako mbali. Yuko nyumbani mwa Bwana, lakini moyo wake, mawazo yake, fikra zake, njia zake ziko mbali. Yaani anakuwepo tu pale picha, au anakuwepo tu yeye katika mwili, kwamba yuko pale, unaona. Lakini ukweli ni kwamba roho yake haipo pale, mawazo yake hayako pale, nia yake haiko pale. Unaona, haiko pale kabisa. Hebu tuchague fungu lililo jema la kumsikiliza Mungu, la kukaa uweponi pake. Uweponi pake tukae, uweponi pake tutulie, tusikilize uweponi pa Bwana. Amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Fungu lililo jema. Siwezi kujua mimi na wewe au wewe mwenzangu umechagua fungu lipi? Umechagua fungu gani? Umechagua fungu la Martha au umechagua fungu la Mariamu? Tunapopata muda wa kuwa na Mungu au muda kwa ajili ya Mungu, tuutumie. Kuna watu wakati mwingine unakuta anatembelewa hata na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amefika pale, badala akae asikilize anasema nini, ndio mahangaiko, ndio mahangaiko. Haya, atahangaika anavyohangaika, leta anavyovileta mezani, sawa. Sikuzuii usikirimu watumishi wa Mungu, lakini pata muda usikilize amebeba nini kwa ajili yako. Wakishamaliza na penyewe akisema tu tuombe, yani ndio analianzisha baba, hey, badala asikilize anaombewa nini. Hilo nalo ni tatizo jingine. Badala asikilize anaombewa kitu gani. Yeye ndo alianza, baba mbariki mtumishi wako, baba, umemleta, na familia yake, kiasi kwamba hata yale ambayo anayaomba kuna baraka, kuna faida. Maombi ya kuombewa mtumishi wa Mungu amefika, ameingia kwako. Ni vizuri ukasikiliza, maana ni wakati mwema. Mfano mzuri tunaopata kwa Ibrahimu. Ibrahim siku moja akatembelewa na malaika. Wakati anatembelewa na malaika, walikuwa wana safari ya kwenda Sodoma. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Walipokuwa na safari ya kwenda Sodoma, Biblia inasema hivi, walipofika maeneo hayo, Ibrahimu alikimbia kuwalaki. Walikuwa wamesimama tu huko, akakimbia akawalaki, akamwambia karibuni. Wanamwambia hapana, sisi anasema karibuni bwana zangu, ikiwa nimepata neema karibuni.
Kwa hiyo kumbe moyo wa ukarimu ni mwema. Moyo wa ukarimu, ndio maana Biblia anasema tukaribisha hata wageni, maana wengine kwa njia hiyo wamekaribisha hata malaika pasipo kujua. Katika Waebrania anaeleza. Unaona? Akaenda akawakaribisha. Alipokuwa amewakaribisha, Biblia anasema alikimbia hemani kwa mke wake, akahimiza unga ukandwe, akahimiza ndama laini wa mwaka mmoja atengenezwe, apakwe na siagi, waletewa wageni, akawaandalia pale, halafu akakaa pembeni. Ninachotaka kuzungumza, tunapoupata muda na Mungu, hebu tuutumie. Tunapoupata muda na Kristo, hebu tuutumie kwa ajili ya utukufu wake. Biblia inasema hivi, wamekula sasa, wanaanza safari. Kwanza wakati wakiwa wanakula, majibu yakaanza kuja. Majibu yanaanza kutokea ya maombi ambayo alikuwa ameyaomba Ibrahim siku nyingi sana, na alikuwa ameahidiwa siku nyingi maombi ya kupata mtoto. Lakini baada ya kuweka sadaka mbele yao, sadaka Mungu amekula. Baada ya kuwa amekula mahali pale, Biblia inasema hivi, wakiwa pale pale wakazungumza, wakamwambia Sara mwakani majira kama haya atamkumbatia mtoto. Sara akacheka kule, akasema miaka yenyewe ilishafika miaka 90. Hata kwa mambo ya habari ya wanawake alishakoma. Akawaza kibinadamu, akasema he, huu ni mchezo, akacheka. Wakamwambia Sara umecheka, akaogopa, akasema hapana, sijacheka. Wakamwambia umecheka. Unaona nini ninachotaka kuzungumza? Kukaribisha. Yaani wanapoingia, Yesu ameingia. Hata leo Yesu anaweza akaingia, anaweza akaingia kwa njia ya neno, anaweza akaingia kwa njia ya wageni, anaweza akaingia kwa njia ya watumishi wako, anaweza akaingia kwa njia ya media za kijamii kama hivi na kuhubiri habari za Yesu Kristo. Anaweza akaingia unapokubali kusikiliza. Kwa hiyo sikiliza, mtumishi amebeba message gani? Chunga maneno anayoyazungumza. Angalia ujumbe alio nao. Yamkini yawezekana ametumwa na Mungu alete majibu yako ya muda mrefu, majibu yako ya siku nyingi. Ibrahimu alipokea majibu yake ambayo alikuwa ameyaomba kwa muda mrefu. Akapokea ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa kwa muda mrefu, ahadi ya kupokea mtoto, ahadi ya kumpata mtoto. Unaona? Kisa tu amewasikiliza. Asingewasikiliza wangeondoka na majibu yao. Mara ngapi leo tunaweza tukafanya hata watumishi wa Mungu wakaondoka na ujumbe ambao Mungu alikuwa amewapa watuletee. Mara ngapi wanaweza wakaja wakafika wakaondoka na ujumbe ule? Maana hujampa nafasi, hauna utulivu, hauna usikivu, hauna muda wa kusikiliza, hauna muda wa kutulia. Uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Ni afadhali ukatulia, baadaye akishamaliza kusema ile message au ule ujumbe alio nao, basi nenda kwenye mahangaiko. Mara nyingi tumepishana na ujumbe, au naweza kusema watu kama wasemavyo watu kwamba mtu anapishana na gari la mshahara. Mara nyingi watu wanapishana na gari la mshahara. Unakuta mtu amepewa kabisa ujumbe. Amepewa ujumbe, nenda ukawaambie nyumba ile. Kwanza kutembelewa na watumishi wa Mungu wa kweli ni baraka, ni muujiza. Ukiangalia majukumu walionayo, Yesu anaweza akawatuma. Biblia inasema huamka asubuhi na mapema anawatuma. Unashangaa anakuambia, yani nimesikia ndani ya moyo wangu nije kwenye nyumba hii. Pengine ni nafasi ya wewe ueleze, upewe nafasi zungumze yale ambayo yanahusibu moyo wako, na kwa maombi hayo ambayo atayaomba mahali pale, tatizo linakwisha. Martha akapoteza nafasi, kama sisi leo tunavyopoteza nafasi. Tukisha kupoteza nafasi, ile nafasi haijirudii. Huwezi ukairudisha, ikishapita imepita.
Ikishapita imepita. Unaona? Ndio Yesu anamwambia kinatakiwa kitu kimoja tu kwako. Mariamu amelichagua fungu lililo jema la kuketi pamoja na Bwana. Leo wanadamu tumekuwa busy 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 busy. Ule muda na Mungu haupo. Muda wa kusoma Biblia haupo. Maana Mungu anaweza pia tukakaa kwa njia ya kusoma Biblia, maana neno la Mungu ni la kwake. Watu wanaweza kuwa na muda wa kusoma vitabu vya hadithi, wakawa na muda wa kusoma magazeti, wakawa na muda wa kusoma habari zinazotokea, sijui mambo gani yanayojitokeza, lakini muda wa kutulia pamoja na Mungu haupo. Ule muda wa kukaa na Mungu, wa kutulia pamoja na Mungu haupo. Mariamu akakwazika. Martha akakwazika, sio Mariamu. Mariamu ndio aliyesifiwa kwamba amechagua fungu lililo jema. Lakini Martha na mahangaiko yake. Leo mahangaiko, watu hawaendi hata kuabudu. Hawaendi kabisa. Mara chache sana ni shughuli, ni mahangaiko, ni kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku. Mariamu akachagua fungu lililo jema. Mimi na wewe tumechagua fungu gani? Wewe umelichagua fungu lipi? Umechagua fungu lipi? Maana kumbe kuna fungu lingine mtu anaweza akalichagua lakini akaondolewa. Lakini fungu la kina Mariamu la kukaa na Mungu halitaondolewa. Kumbe kila muda ambao tunatulia na Mungu hautaondolewa. Iwe ni kwenye maombi, ule muda unahesabiwa haki. Iwe ni kwenye kuabudu, iwe ni kwenye kusikiliza neno, iwe ni kwamba niko kwenye nyumba ya ibada, ule muda hautaondolewa. Umechagua fungu gani? Umechagua fungu lipi? Umechagua fungu la aina gani? Kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema. Ndio hivyo nakwambia sasa, Yesu hata leo anafunga safari zake, anaamka kila mara mapema. Kwanza yeye halali wala hachoki, anaamsha watu wake, anaanza kuwatuma. Leo beba ujumbe huu, kahubiri kwenye media za kijamii, kahubiri mitandaoni. Maana yuko kazini, anataka kutia moyo, anataka kuinue, anataka kufariji, anataka kupigisha hatua nyingine mbele. Unaona? Anataka, yeye yuko radhi, yuko tayari. Mariamu akachagua fungu jema. Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Ufunuo, anasema, tazama nabisha, nasimama mlangoni, nabisha hodi. Hata leo ni mara ngapi Yesu anabisha hodi kwenye maisha yetu? Anabisha hodi kwenye mioyo yetu. Anabisha hodi mlangoni mara ngapi? Anasimama hodi, mwanangu. Pengine watu wanategemea wamuone kwa macho ya damu na nyama. Ndio, anaweza kuja hata kwa njia ya mtu wa ajabu ajabu. Anaweza kuja hata kwa mtu muhitaji. Anaweza kuja hata kwa mtu ambaye ni mchafu mchafu tu. Umedeki nyumba yako vizuri, ukashangaa kutembelea mtu ambaye ni wa ajabu ajabu. Mtu ambaye haeleweki eleweki. Huyo ndio anakutembelea.
Au sangine ukashangaa unamwona kichaa tu anakuomba, naomba chakula. Wewe ukaona tu kwamba huyu ni kichaa, toka hapa. Kristo anaweza kuja kwa njia yoyote ile. La msingi ni kumsikiliza. Ninajua kweli siku za leo ni nyakati za hatari. Mpaka hata kuna siku nikawa namwambia Bwana, nisaidie. Nisaidie, nahitaji uongozi wako. Kwa nini? Leo matapeli wamekuwa wengi. Anaweza kuja mtu ukashindwa kumsaidia, kumbe Kristo amemtuma. Au anaweza kuja mtu kumbe ni tapeli. Unaona? Kumbe ni tapeli. Nazungumza haya imeshatokea. Mtu anakuja kabisa, nakumbuka mtu alikuja kabisa analia na machozi, anaeleza mambo mengi, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini, anajua watumishi kuliko sijui nini. Ukimuuliza huko, nimewahi kuwa mshirika mara fulani, nimewahi kuwa mshirika sijui wapi wapi, oh sijui nimekuwa mshirika wapi wapi, oh sijui nimekuwa hapa, oh sijui nimekuwa nini. Kumbe ile mtu kakusanya data na majina ya watu, kumbe ni tapeli. Baada ya kumsaidia kuanza kufuatilia habari zake hakuna. Lakini ukimwona kibinadamu ni mtu kabisa na heshima zake, tena amevaa vizuri, unaweza ukasema kwamba kwa kweli huyu mtu kumbe ni tapeli. Kwa nini kifanyike? Tunahitaji kumsikiliza Bwana. Tunahitaji kumsikiliza Mungu. Mtu anakuja, sikiliza ndani, Roho Mtakatifu anaongea nini? Mungu anakupa maelekezo gani? Maana Mungu anazungumza hata kwa njia ya mawazo. Sikiliza na uyapime hayo mawazo. Kaa usikilize, kwa sababu mawazo ya shetani kamwe hayawezi kukuelekeza kwenye kutenda lililo jema. Mawazo ya shetani hayawezi. Ukiona vipi, omba hata kimoyomoyo, mwambie Bwana nisaidie. Huyu mtu uliyemleta hapa, je, ni wa kwako nimsaidie au sio wa kwako? Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kutuacha. Hawezi kutuacha tukaangukia mahali pabaya. Hawezi kutuacha. Biblia inasema kwamba kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunamhitaji Kristo. Tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji tupate muda na yeye. Ni siku za hatari, ni siku za mwisho. Anasimama, anagonga, anabisha hodi. Mwanangu, Mwanangu. Anasimama, anabisha mlangoni. Yeye ni Mungu. Yeye ni baba yetu. Anatamani sana tuwe na ushirika na yeye. Anatamani tumsikilize. Kwa makini sana. Muda wa Mungu hata unapokuwa kwenye nyumba ya ibada. Biblia inatuambia hivi, Samueli alikuwa makini, hakuliacha neno la Mungu lidondoke au lianguke chini. Hakuliacha Samueli akiwa katika nyumba ya ibada, akiwa anasikiliza, hakuacha neno hata moja. Lakini leo mara ngapi?
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninachokusihi, tumpe muda Kristo. Tumpe muda na yeye atuhudumie, na yeye aseme, na yeye atuongoze. Akamtembelea Martha. Martha hakuwa na muda na yeye. Unaona? Mwisho ile baraka ambayo angeipata ikakosekana. Ile baraka ambayo angeipata ikakosekana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikuombe, kuwa na muda na Bwana ni jambo la muhimu sana. Yeye anabisha kwa neno, bisha kwa sauti, bisha kwa njia ya watumishi, bisha kwa njia ya ujumbe, hata kwenye maombi. Tunapoomba tupate muda wa kumsikiliza ili tuzione baraka za Bwana na tupokee ujumbe na ujio wake kwa njia yote ambayo anakuja kwetu. Mungu wa mbingu na nchi atubariki sana, lakini Bwana atusaidie tusiwe mahangaiko yasitutenge. Ndio maana Yesu akaainisha vizuri, akachagua vizuri, akasema hivi, ya Mungu tunahitaji kumpa Mungu na ya Kaisari tunahitaji kumpa Kaisari. Inamaanisha wakati wa shughuli zetu tufanye, wakati wa Mungu tutulie pamoja na Mungu. Hebu neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Yesu leo amekufikia kwa njia ya ujumbe wake. Anataka ufungue mlango aingie. Anataka aingie akusaidie juu ya shida ulizo nazo, juu ya mahitaji ulio nayo, juu ya mambo yako ulio nayo. Mungu akubariki sana. Nataka sasa tuende kuomba pamoja na wewe. Ameingia kwenye nyumba ya Maria, ya Martha, lakini anayebarikiwa, anayepokea ujumbe ni Mariamu peke yake. Sijui wewe unafanyaje? Hebu pokea ujumbe huu uweze kukusaidia. Tuombe. Baba, asante katika jina la Yesu. Ibariki neno lako, mfalme wa utukufu Yehova, mwenye nguvu zote na uweza wote Bwana. Naliweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka sasa niombe kwa ajili ya roho yako, lakini pia nitaomba kama kuna wagonjwa, nitaomba pamoja nao. Hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umebisha ndani yangu kwa njia ya neno lako. Yesu, karibu. Karibu Yesu. Karibu moyoni mwangu. Karibu maishani mwangu. Karibu kwenye fikra zangu. Karibu Yesu, unitakase kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako na kwenda kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya roho yako na kwa ajili ya afya yako, uponyaji wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, hebu naomba ya kwamba kila mtu aliyelipokea neno hili, aliyelisikiliza, najua anazo changamoto, anayo mahitaji ya kiroho na ya kimwili. E Bwana, kuanzia rohoni, Kristo Yesu, hebu ukatatue changamoto zote za kiroho na ukatatue changamoto zote za kimwili na ukatatue changamoto hata za maisha, za biashara, za kazi za mikono, za afya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nalituma neno lako Mungu linaloleta uzima, likahuishe miili, likahuishe nafsi, likahuishe roho, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamponye kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Mungu unayefanya kazi na neno lako, ulitamka ukautengeneza ulimwengu kiroho. Hebu sasa Bwana, tengeneza watu wote, tutengeneze katika roho, katika miili, katika nafsi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa neema na uzima, Baba, ukalete uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Mwaminifu, ninakushukuru, ninakubariki. Pokea sifa na utukufu na heshima na nguvu na uweza na mamlaka. Mungu, hata yule aliye dhaifu wa miguu, aliye dhaifu wa shingo, Baba, ukamponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaminifu, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Monicah Mbaraka.
Kwa mawasiliano wasiliana nami, unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja. Nilizungumza nikasema basi wasiliana nami. Mwingine anaandika tu pale na komenti kwamba ana shida fulani. Sina namba yako mtu wa Mungu. Ni vema ukawasiliana na mimi wewe moja kwa moja, ukanipigia nikaomba na wewe, tukashauriana na wewe. Lakini ukiandika tu komenti pale halafu ukaacha, ninashindwa kukupata kwa sababu ninakuwa sina namba yako. Mwisho utaona kwamba mtumishi wa Mungu labda ametudanganya, amesema anaomba kwa ajili ya wenye shida, ameomba kwa ajili ya wagonjwa, mbona hajafanya hivyo? Hapana, kumbe kwa sababu sina mawasiliano na wewe. Kwa hiyo usiishie tu kukomenti pale, ukaandika tu pale kwamba una shida fulani, unahitaji fulani. Hebu ni vema kabisa, kwa sababu namba zangu za simu ninazitaja zinakuwepo pale, ni vema ukawasiliana na mimi moja kwa moja, hata kama ni kwa njia ya WhatsApp ni sawa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Naitwa Dr. Monicah Mbaraka, napatikana katika media za kijamii, napatikana WhatsApp channel, YouTube channel, Instagram, TikTok, Facebook, napatikana Twitch, napatikana Thread, napatikana kwenye media zote za, napatikana pia X au Twitter ya zamani. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo. Hebu neema ya Kristo Yesu ikapate kukufunika. Hebu wasiliana nami, lakini nikuombe usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Karibu sana, na neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Lakini kwa siku kama za leo nakuwa live, lakini nakuwa live pia hata kesho asubuhi kwenye TikTok saa 1 mpaka saa 2. Hebu karibu tushirikiane neno la Mungu, lakini nitakuwa live saa 5, nitakuwa live tena mida ya jioni kuanzia saa 10 na kuendelea. Kwa hiyo hebu nikuombe, karibu tushirikiane maneno ya Mungu yenye uzima. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Kwa mawasiliano namba zangu za simu ni 0765 64 40 24, 0765 64 40 24. Lakini namba nyingine ni 0784 93 62 50, 0784 93 62 50. Pengine Mungu anaweza kukusemesha hata kuchangia huduma hii kwa kutuma sadaka yako, basi bado ninakukaribisha. Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na kuombea baraka za Bwana na uponyaji wa Bwana ukawe pamoja nawe popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.